Kupoa kwako inamaanisha kwamba msimu huu mmefeli kiasi hicho mpaka macho yenu na miili yenu kuonekana kuwa dhaifu?
Kwanza ukisema umefeli umetukosea. Sisi hatujafeli.
Kwa nini hamjafeli?
Kwa sababu mara nyingi kwanza waandishi wa habari waga mnapotosha jamii kutuambia kwamba ati tumefeli, wakati sisi misimu minne tulipoishia ndo pale pale.
Mmefeli msimu huu?
Kipindi tunaanza mlisema tumefanikiwa, mara ya pili mkasema tumefanikiwa, mara ya tatu tumefanikiwa. Kwa vile sasa hivi mnaona Yanga kafika hatua hiyo, mnatuona sisi tumefeli. Sisi hatujafeli.
Lakini sio ume.
Sisi tuko, ngoja kwanza nikwambie. Cha pili, nyinyi mnaona Yanga ni wazuri na nini, lakini hebu angalia misimu yote ambayo Simba amefika hizo hatua za robo finali. Huyo Yanga amefika hatua gani? Na yeye amekutana na timu gani kwanza yeye mwenyewe huyo Yanga mwenyewe amekutana na timu gani katika hizo hatua ambazo sasa hivi amefikia mpaka finali, amekutana na timu gani ambayo ukisema hii ukikutana nayo inabidi ujiandae kweli kweli?
Hapa tunazungumzia ligi, kombe la shirikisho ala Azam au tunaenda CAF?
Ukisema kombe la shirikisho la Azam, mi kwa mtazamo wangu naona kama vile Simba walishaona tushapoteza, acha tufanye maandalizi ya msimu ujao. Na ndio maana ukaona yani ikawa tena haina nguvu, nguvu zote tuliwekeza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuona tumefeli, tumeamua tufanye mipango kwa ajili ya msimu ujao.
Mara kwanza kipindi naanza kukuuliza nimesema neno kufeli ukakana kwamba hamjafeli. Sasa hivi unakiri kwamba mmefeli.
Hatujafeli, ila tumeishia hatua ile ambayo tunaishiaga, ambayo hata huyo mnamuona sasa hivi kafanikiwa hatua ile hajafika.
Na umefeli. Lakini plani zenu za msimu huu si mlisema kwamba mnafika nusu fainali kombe la CAF?
Hiyo ni mipango, hiyo ni mipango. Na mipango kuna kufanikiwa, kuna kuifanikisha mipango na kutokuifanikisha mipango.
Na mipango ikiishia kati.
Sisi hatujafeli ila hatujafanikisha mipango.
Lakini kwani kuto kufika malengo tunahitaji kufeli ama hujafiki?
Hujafika malengo, yani hujafikia mipango yako ambayo umeifikia, hujafeli.
Lakini sio kufeli.
Sio kufeli.
Kufeli ni nini?
Kufeli labda kuto kushiriki kabisa ile mashindano. Sasa mimi nataka msimu huu nikishiriki, nataka nikachukua ubingwa, afu mashindano yenyewe hujashiriki, hujafikia hatua yoyote. Lakini sisi tumefikia katika daraja letu ile ambalo tunalifikia. Na unaona timu gani ambazo sisi tumekutana nazo.
Unavyokitazama kikosi cha Yanga cha msimu huu, unadhani ubora wa Yanga msimu huu upo eneo gani labda? Kama
Mimi siwezi kusema ubora upo eneo gani kwa sababu sijaona timu ambayo inaweza ikanishawishi kuona hiki kipimo kabisa kwamba Yanga sasa hivi iko vizuri, ambazo timu zote ambazo wamecheza nazo. Labda kipimo chake nitoe kwa Simba msimu huu mechi zote mbili kafanyaje? Unaona timu bora ipo wapi hapo?
Nani Simba na Yanga?
Ndani ya Simba na Yanga. Manake kakutana na timu bora ambayo ni Simba, katoa sare kafungwa. Kwa hiyo timu alizokutana nazo zote ni huwezi ukasema ukatoa kipimo kwamba hii ni bora zaidi kuliko labda Simba, yani bado hajafikia kiwango hicho. Labda angekutana ndo kama hivyo, angekutana labda akina Wydad au sio bana, akina Mamelodi au sio bana. Angefika hatua hizo tungesema yes, sasa hivi yuko bora kimataifa.
Yanga umesema kwamba hayupo bora, lakini msimu huu yeye yupo kombe la shirikisho Afrika fainali na kombe la Azam fainali na kombe la ligi kuu Tanzania bara amechukua kombe, ameshatawazwa. Unadhani kufanya vyote hivi kwa Yanga bado wewe hauioni kwamba Yanga ni bora msimu huu?
Ukisema kwanza tukianza hatua ya kuchukua ubingwa, yeye ndo kwamba ndo anaongoza kuchukua ubingwa. Ina maana ubora wake upo msimu huu tu. Yeye ndo anaongoza kuchukua ubingwa kwenye nchi hii. Ina maana ubora wake sio kwenye ligi. Unajua kuna ubora wa ligi afu kuna ubora ule wa mashindano ya kimataifa. Yaani sasa hivi ukimsema Yanga ni bora zaidi, sio hamna, akashachukua hii mara 29. Sasa manake kwa nini misimu yote tuseme yuko bora, misimu yote iliyopita huko?
Kwa maana gani?
Tuseme kwa nini tuseme yuko bora?
Unamaanisha nini labda?
Yaani kwamba yeye ndo ambaye tukichukulia ubingwa wa ndani, yeye ndo amechukua mara nyingi zaidi kuliko Simba, lakini alionekana Simba bora kuliko Yanga. Wakati yeye ndo amechukua ubingwa wa ndani mara nyingi. Amedominate ligi kwa misimu hii miwili na soma la kwanza kufanya hivyo. Sawa bwana. Lakini tukija kwenye mashindano mengine, mfano kwenye FA ni kawaida kwa sababu timu wanazokutana kwenye FA zaidi ni zile ambazo zipo chini kabisa, ligi daraja la pili huko, daraja la tatu. Yaani maana yake bado hajafikia, bado yeye kama anadominate kwenye ligi kwa ubora wake alokuwa nao kwenye ligi, bado anaweza kudominate hadi kwenye FA.
Ameingia fainali na anaenda kucheza fainali na Azam. Wewe unadhani utakuwa mchezo wa aina gani?
Azam ni wazuri. Azam ni wazuri, mchezo utakuwa mgumu. Kuwafunga kwenye, unajua Ile mtu anakaa na hesabu pointi 3 na ile kusema hii knockout stage, yani kwamba nikifungwa nimetoka. Wewe mwenyewe si umeona hao waliwafunga 4, ukuja sijui wamewafunga 3, lakini leo kimetokea nini?
1-0.
1-1, yani kwamba ile tofauti na matarajio. Na leo wenyewe umeona mwenyewe. Mtu anafanya tackling, anachukua mpira, refa anasema faulo.
Unataka kusema kwamba referee hakuwa fair?
Mimi kwa mtazamo wangu mechi inaanza mpaka inaisha, Singida hajacheza faulo kufikia 22 23. Ila kutokana na refa alishazeeka kati, tunasema faulo.
Wewe unafikiri msimu huu Yanga ina bahati au ubora wa kocha Nabi?
Yani kwamba nikisema ubora wa kocha Nabi siwezi kumweka kwenye kundi la makocha bora, japokuwa watu wanamweka kwenye kundi la makocha bora kwa sababu bado hajanionyesha wale majanti ambao sisi nataka tushindane nao, hajakutana nao. Sasa ubora wao wanaupata wapi?
Ili Yanga awe bora unatakiwa afanye nini labda msimu huu?
Msimu huu? Msimu huu hawana cha kufanya, ni labda hatua walizofika wachukue basi. Lakini wasijenge katika level za bora kati yao na ubora wao wote, au unaosema bora sijui nini. Yaani bado mimi sijaona kwamba tuna timu ya ushindani. Labda ndio kwenye shirikisho na kwenye shirikisho kwanza msimu huu kwenye shirikisho kwenyewe wale majanti hawakuwepo. Angalia misimu ambayo Simba anaingia huku anakutana na majanti. Lakini hao mfano Simba anaingia na kina Kaizer Chiefs, akina sijui Orlando, akina Al Ahly, lakini huku sasa hivi hawapo, ambao yeye anakutana nao ni lile daraja lake na watu wenyewe anakutana nao maalumu.
Kina nani hao?
Haya, jana kashapigwa kashashuka daraja.
Daraja.
Sasa unasemaje wewe? Utasema wewe utasema hiki kipimo kusema hii Yanga ni bora?
Kwa hiyo Yanga msimu huu wamekutana na viande.
Ni bahati tu. Wamekutana na viande na wao wamekutana na bahati basi.
Kwenye kikosi chako cha Simba unadhani maboresho afanye eneo gani?
Mimi nafikiri maboresho ni labda ni ukuta pale nyuma na viungo labda, kwa sababu Simba na kitu kikubwa sana kinachoharibu ni kukaa kumtegemea mtu mmoja kwa yeye ndo timu yani. Yaani kumfanya mtu mmoja kwa yeye ni timu ni uwezi ukatoboa. Unajua hata hiyo Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa ina watu mzee.
Shukrani.
Yaani ilikuwa ina watu balaa. Sasa kama mtu mchezaji huyo tunamtegemea ndo kashafikia hatua hiyo, ndo ile ile ya robo finali, na tunamng'ang'ania huyo huyo, hataki mabadiliko, hataki kutafuta pacha mtu ambaye anaweza akamweka benchi, basi ndo hatua yetu tutakuwa ile ile robo finali.
Shukrani ndugu yangu.
Asante.
Habari za uzima.
Bwana, habari za uzima, fresh kabisa, hakuna matatizo yoyote. Na tupo na furaha yetu kama unavyotuona wananchi.
Unadhani hii leo ubora wenu ulikuwa eneo gani mpaka kuweza kupata matokeo ya goli moja tofauti na magoli mawili ya msimu uliopita, msimu huu na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara?
Leo mote mote tu, hata huyu beki wetu mpya Baba yu Dumbia naye kaperform fresh, shafani kitu ambacho ilikuwa tutegemei kabisa. Unaona, kwa hiyo kaperform fresh, hakuna tatizo lolote, na shukuru timu yetu iko vizuri kabisa.
Imeonekana msimu huu Yanga mna kama kismati fulani hivi kuweza kupata matokeo.
Yeah.
Unadhani ubora unasababishwa na nini, labda kocha Nabi ama uchezaji wa mmoja mmoja ubora wake?
Kwanza unapozungumzia Yanga leo hii, izungumzie na Man City na Manchester City ya Uingereza. Haina utofauti kuhusu kocha hadi wachezaji wake, hawana matatizo.